Leo hii ni ziara yangu ya kikazi ya kuja hapa katika eneo hili la Ubungo ambalo kuna uwekezaji mkubwa wa East Africa Commercial Logistics Center. Eneo hili ni eneo la kibiashara. Bidhaa nyingi sana zitakuwa zinauzwa hapa. Kwa hiyo ujenzi unafanyika hapa, zaidi ya maduka makubwa 2600 yatapatikana hapa, na tunatarajia si muda mrefu kazi hii itakamilika. Kwa hiyo sisi nikiwa waziri wa viwanda na biashara, eneo hili ni eneo muhimu sana kwa nchi yetu, kwa sababu tunafahamu kwamba Watanzania na watu mbalimbali wanasafiri kwenda China kupata bidhaa. Sasa bidhaa hizo baada ya eneo hili kufanya kazi zitakuwa zinapatikana katika hapa Dar es Salaam na hapa Ubungo. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwetu sisi Watanzania. Chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita kazi inaendelea, na niwaombe Watanzania wahakikishe kwamba tunatumia fursa hii. Tumeambiwa zaidi ya maduka 70% yameshachukuliwa. Sasa niwaombe Watanzania tuchukue fursa hiyo, sio tena maduka watu wengine wa nje wanakuja wanachukua maduka haya alafu sisi baadaye tunakuwa tunaanza kuhangaika, sio jambo jema. Nimeambiwa zaidi ya 90% ya maduka yaliyochukuliwa yamechukuliwa na Watanzania. Hii ni faraja kubwa. Watu zaidi ya 15,000 hapa watapata ajira za moja kwa moja. Hizo ni indirect employment. Kwa hiyo ni faraja kubwa. Acha zile ajira ambazo sio za moja kwa moja. Kwa hiyo ni faraja kubwa tunapoendelea, na bahati nzuri katika ujenzi wa eneo hili malighafi nyingi zimepatikana hapa hapa nchini. Maanake tumeongeza tija katika swala zima la uwekezaji, katika swala zima la kipato nchini mwetu. Kwa hiyo binafsi nikiwa waziri wa viwanda na biashara nimefarijika na kazi hii inavyoendelea, kila kitu kimewekwa vizuri. Imani yetu kubwa ni kwamba ndani ya mwaka huu si muda mrefu kazi itakuwa imekamilika na maduka yataanza kufanya kazi, na mwisho wa siku ni kwamba tutakuwa tumejivunia kwamba Tanzania tumepata eneo la uwekezaji la biashara ambalo katika Afrika Mashariki na Kati hii ndio itakuwa eneo kubwa kuliko yote. Nimefarijika sana, nimefarijika kuona Watanzania wengi wamechangamkia hii fursa, kwa sababu eneo hili itakuwa ni wazi kwa kila mtu, na kwa taarifa inaonekana kwamba baadhi ya watu wengine kutoka taifa la China, wengine taifa la India, wengine nchi jirani hapa wanaotuzunguka, lakini wengi ni Watanzania. Lakini upande wa ujenzi nilivyoona, kwa kweli ujenzi ni wa kisasa, unatumia uhalisia wa sasa hivi, na eneo litakuwa eneo kama la kivutio. Acha biashara, tuna imani kwamba kuna watu wengi watakuja hapa kwa ajili ya kutembelea tu. Kwa hiyo ni sehemu vile vile ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana.
And also it's going to be the generator of the industries, because all the industry, they will need trading businesses to help them to sell the goods, and also they will need the trading businesses to import for them the raw materials and most of the products. So for us, we really wish to get more support and the understanding from the minister that what is going on here, the project. Also, actually, we are also keeping on updating him and reporting to him the progress. So as we say, the East Africa Commercial Logistics Center is going to be the biggest trading hub in East Africa countries. And we are also working closely with the ministry about Sabasaba exhibition and about the Zanzibar International Trade Fair.